Kwa jina naitwa Mwalimu Justin Damascus. Ishu hii imetokea leo asubuhi, mimi mwenyewe sikuwepo, ila nimekuta napigiwa tu simu kwamba kuna moto unawaka huko. Kwa hiyo kimsingi, kiundani zaidi siwezi nikaelezea, isipokuwa waliokuwepo awali ndio wanaweza wakaelezea kwa undani zaidi.
Tumeambiwa ofisi yako imeteketea na hakuna kitu kilichotoka. Thamani yake ni kiasi gani kwenye ofisi yako, labda thamani zilizo?
Kwa kukadiria haraka haraka siwezi nikasema, lakini thamani kubwa ya vitu ambavyo vimepotea ni nyaraka mbalimbali za serikali. Nyaraka mbalimbali za serikali zikiwemo vyeti vya wanafunzi, zikiwemo cheki za hundi za kuchukulia hela, makabrasha mbalimbali ambayo siwezi nikayataja kwa haraka sana. Lazima mtu utulie ndio uweze kujua kwamba ni vitu gani vimeteketea.
Kwa majina naitwa Paulo Komeka Mwampamba, ni mwenyekiti mstaafu wa Mbalizi hapa. Nimepata taarifa asubuhi kwamba jengo la shule ya Jitegemee linaungua, na mimi nikachukua hatua ya kuwapigia watu wa zimamoto ili waweze kuja kwenye eneo la tukio. Nilipofika kwenye eneo la tukio nimekuta madarasa matatu yanaungua na ofisi moja. Wananchi kwa ujumla tumesaidiana sana namna ya kuokoa jengo la pili ambalo lilitaka lishike moto. Tukaamua kutoa madawati kwenye madarasa ili angalau tunusuru jengo la pili. Lakini niwapongeze sana watu wa zimamoto, wamefika kwa wakati na wametusaidia sana kuzima moto huu, kwa sababu moto huu ulikuwa ni mkali ambao wananchi wa kawaida hatuwezi kuuzima tena. Kwanza nawashukuru sana jeshi la polisi, nao wamefika kwa wakati kwenye eneo hili kusaidiana na wananchi. Lakini kipekee niwapongeze sana wananchi wa Mlimaleli na Mbalizi kwa ujumla. Wote tumejaa kwenye eneo hili kwa ajili ya kutoa huduma ya kuzima moto kwenye shule yetu hii ya Jitegemee.
Okay, nini chanzo cha moto huu?
Kwa kweli mpaka saizi hatujajua chanzo cha moto ni nini. Mpaka labda waje watu wa TANESCO ndio watatupa maelekezo chanzo cha moto ni nini, kwa sababu jengo hili lina umeme. Asubuhi ya leo ilikuwa tunaendelea na shughuli ya kujiandikisha, lakini watu wengi walikuwa bado hawajafika. Kwa kweli mali zimeharibika, ikiwepo jengo lenyewe limeharibika, madawati yameharibika, lakini ofisi ya mwalimu mkuu imeteketea, maana nyaraka zote za shule zimeshaharibika pale shuleni.
Kwa majina anaitwa Yona Jafet Ntunjilwa, diwani wa kata hii ya Utengule Usongwe. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Mlimaleli kwa maana jinsi ambavyo wamechukua hatua ya kujaribu kuzima moto ambao chanzo mpaka sasa hivi hatujajua kwamba ni nini, lakini wananchi wa Mlimaleli wamejitahidi kwa hali na mali. Kimsingi niwashukuru sana sana wananchi, lakini niwashukuru sana watu wa zimamoto. Wamekuwa wepesi, wametusaidia, ambapo wao ndo waliosababisha kwamba moto huu uzime. Yawezekana wasingewahi watu wa zimamoto, huu moto ungeenda kwenye madarasa mengine haya mapya. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 watu wa zimamoto. Lakini pia nimshukuru OCD. OCD pamoja na kikosi chake wamekimbia mara moja sana kuja kwenye eneo la tukio, ambao kimsingi mpaka sasa hivi tuko nao na tunajaribu kupeana mawazo moja mbili tatu kwamba ni namna gani tuendelee kuteketeza huu moto. Kimsingi mpaka sasa hivi hatujajua kwamba chanzo ni nini.
Kuna thamani yote ambazo zimeteketea humu ndani?
Yaani kimsingi ofisini pale kwa mwalimu mkuu hamna kitu ambacho kimeokolewa. Kila kitu kimeteketea, na kimsingi bado hatujajua thamani ni shilingi ngapi ambayo imeteketea kwa kupitana na janga hili.
Pia nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niungane na viongozi wenzangu kutoa pole sana sana na sana. Poleni sana jamani. Poleni sana kwa janga hili ambalo limetokea. Nadhani hakuna ambaye aliyepanga, si ndio? Hakuna ambaye amepanga, lakini tushukuru kwa kujitokeza kusaidiana na jeshi letu la zimamoto kuhakikisha kwamba angalau tunaokoa baadhi ya vitu. Lakini tumshukuru Mungu zaidi kwa sababu hajatokea madhara makubwa kwa binadamu wala kwa watoto wetu. Kwa sababu angekuwepo watoto wetu leo hii tungekuwa tunaongea mengine kabisa. Kwa hiyo nalo ni kubwa na la kipekee la kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwenye hili. Kwa sababu watoto wetu wako salama na wanaendelea vizuri. Lakini pia tulishukuru jeshi letu la zimamoto kwa kuweza kufika kwa wakati na kusaidia kuokoa baadhi ya mali kama madawati, kwa sababu yaliyoungua ni madarasa matatu na ofisi moja, yote tumeona. Kwa hiyo nitoe pale sana, na Mheshimiwa DC pia anawapa pole, ujumbe huu anao, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu ameshindwa kufika kwa muda. Kwa hiyo poleni sana, serikali inatambua, na sisi kama viongozi hatutawaacha, Hii inaendelea kutolewa kwa sababu lazima huduma ya elimu ifanye nini? Iendelee. Kwa hiyo uboreshaji utafanyika, lakini tuwe wavumilivu kidogo kwa sababu serikali ipo pamoja na sisi.
Kwa majina naitwa Mrakibu wa Zimamoto Malumbo Abson Ngata, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 1:49 asubuhi tulipokea wito wa uwepo wa tukio la moto wa shule katika mtaa wa Mlima Leli, kata ya Utengule Usongwe, wilaya ya Mbeya na kwenye halmashauri ya Mbeya vijijini. Kwa haraka sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuweza kufika eneo la tukio, na kweli tumefika eneo la tukio na kukuta kwamba moto ukiendelea kuwaka, ambao moto ule ulihusisha kuungua kwa madarasa matatu na ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hiyo. Chanzo cha tukio mpaka saa hizi kwa kushirikiana na vyombo vingine tunaendelea kufanya uchunguzi kubaini hasa chanzo ni nini. Lakini madhara zaidi nayo tathmini inaendelea ili kwa kushirikiana na uongozi wa shule ili kuona ni kwa kiasi gani madhara yameweza kupatikana. Lakini kwa upande madhara kwa binadamu hakuna madhara zaidi ya mwananchi mmoja ambaye alikuwa na nia njema tu ya kutoa msaada, bahati mbaya akawa amepata majeraha kwenye mkono wake, lakini hali yake anaendelea, amekimbizwa hospitali na hali yake inaendelea vizuri. Rai yangu kwa wananchi, waendelee kuwa watulivu. Moto umeshazimwa, umeshadhibitiwa na hali ni salama, na kwa ajili ya masomo kuendelea kama kawaida. Lakini pia kukiwa kuna matukio yote ya moto, maokozi na vitu vingine, wasisite kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114 ambayo namba yetu ni ya bure na inapatikana masaa yote. Wapige simu, watuambie tukio liko wapi, na sisi kwa haraka sana tutaweza kufika na kuweza kutoa msaada.